Hey guys, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Leo ninafua mwenzenu na kufua napo kuna na kazi. Nimetoka kazini nimechoka, kwa ninafua. Huwa napenda kufua wakati mwingine siku za katikati ya wiki, kwa maana ya kwamba ili weekend nipumzike, yani kabisa sitaki kufanya chochote. Na kwa Sweden kuna ufuaji wa aina mbili. Kuna watu wanaamua kuwa na mashine nyumbani kwao, wanakuwa na mashine ya kufulia kama hiyo hapo, na anaweza kawa pia na mashine ya kukaushia. Haiwi kubwa kama ile pale. Ile pale ni mashine ya kukaushia, hizi hapa ni mashine za kufulia. Kwa hiyo anakuwa na mashine zake hizo. Lakini pia kuna mwingine, amini nyingine ni hiyo kwamba kila sehemu utakokuwa umepanga. Kuna labda kwenye hilo jengo, unaweza kaa either chini ya jengo kwenye basement au inaweza ni kwenye nje ya jengo tu kuna hiyo nyumba ya kufulia. Na hazifanani, zinatofautiana. Kwa mfano kama hii hapa iko kwenye basement, kwa hiyo inategemea. Unakuwa ndo unaenda, hiyo ni ya jamii sasa. Ndo hapa nilipo mimi. Kwa mimi nipo kwenye chumba cha kufulia ya ambayo tunaita nini, laundry room ya kufulia ya jamii. Kwa sababu pale nilipo tunayo ya nyumbani, lakini ila kusevu umeme, of which sio nani kubwa, sio bili, bili ni kubwa kwa Sweden unajua, lakini pia kusevu umeme hasa kwenye hii ya kukaushia nguo ndio inaokula umeme sana. Tunakuja kwenye jamii, kwenye hii ya jamii unafua na nini na nini, lakini pia inategemea na ulipopanga au unapoishi. Kwa ndo niko namna mimi ndo niko namna hii. Kwa kuna hii mashine nitaonyesha kidogo hii, hizi ni mashine za kufulia na chumba kinakuwa kiko namna hii. Inategemea sehemu zingine unaweza kukuta vyumba ni vikubwa, kuna mashine nyingi, inategemea tu na sehemu ulipo. Sehemu nyingine unaweza kukuta ni jengo limejengwa nje ya apartments mnazokaa, alafu ndo kuna hilo jengo tu liko separate kwa ajili ya kufua. Kwa hiyo ni lazima liwe na mashine nyingi. Kwa inategemea tu na unapotoka. Haya, kwa hiyo hizi ndo mashine za kufulia. Haya ni hizi ni carts tunaita za kuwekea nguo zako, labda kutolea kwenye mashine, umeweza kufua unaweka kwenye hiyo cart, unamaliza unaweka kwenye pa kukaushia. Sabuni hiyo ni ya kwangu, haupewi. Hapo ni pa kuweka taka, lakini hapo pia ni masinki, labda unataka kufua viatu, sio unataka kufanyaje na vitu vingine kama hivyo. Ni wewe mwenyewe. Hii hapa ndo mashine nilikuwa naambia, mashine ya kukaushia nguo. Ngoja nisogee nyuma kidogo, ya kukaushia nguo. Kwa ukimaliza kufua unaweka humo kama kawaida, nafikiri tunafahamu nyingine. Lakini pale ni pa kunyoshea nguo, kufanya kupiga pasi. Mimi situmiagi sana kwa sababu winter, lakini pia na baridi, utanyosha nguo saa ngapi? Mtu mwenyewe atajua nani hujanyosha. Ndio hiyo hatari nyingine, ukija Ulaya unajikuta unakuwa unachukulia mambo poa poa. Unakuwa unaona tu ni sawa kutokunyosha kwa sababu hamna mtu anajali. Kwa ndio hiyo, lakini hapa ni hizi mafagio. Wakati mwingine pia kama umelowanisha pale, unatakiwa ukaushe kwa sababu unatakiwa upaache pasafi. Kumbuka ni sehemu ya jamii, hauwezi ukaacha tu kama palivyo namna hii. Lakini pia kuna hii nayo mashine ya kukaushia nguo. Wengine wanasemaga ile kule inakapausha nguo sio inafanyaje kuliko hii hapa ndo nzuri wako kwa nasema hii. Kwa unazipanga humu inakuwa ni kama sehemu tu pa kuanikia. Unaweka hapo, unaweka na vingine vingine, ukishamaliza nani ukishamaliza basi. Kwa sasa ndio kuko namna hii. Ni chumba kiko tu kama hivyo unavyokiona. Nijaribu kutoka nje kidogo labda ya kinakuwa kama hivi. Basi ngoja tuanze kufua. Naona kama nilivyowaambia huko ni basement huko. Kuna watu huko, sio huko hawakai watu. Kuna bisto, kila mtu anaika huko juu kwenye nyumba anakuwa na store yake. Anakuwa na visto vyake hapo hapo nilipoonyesha. Kwa na pamoja au kuna vitu vingine, na pia kuna chumba kingine ambacho nafikiri sura ni cha, sijajua ni kile ambacho hakitumii sabuni za chemical, sio hiki lakini kipo mbele hapo sijui kutumia. Kwa sababu mimi nanunua hizi sabuni zangu ni hizo za chemical sijui hivyo. Na pia hicho chumba kinafikiri yani nafikiri yani kina namna ufuaji wake ni tofauti na wa humu. Siku labda nikibook nani huko na unapata hiki kwa kubook, unakuwa una book, yani unaweka booking ya kwako na book. Leo nitafua labda siku fulani, unakuwa una book. Kwa hauingii tu, na ukija kufungua kama ulikuwa umebook time yako na haikufika, haupati.
Haupati, yani haifungui mlango. Kwa hivyo nafikiri nitaadd video kidogo ya vile nikiwa nimemaliza, nimeweka naanza nini, nafikiri nitaweka. So nishaweka nguo, lakini pia kwa sababu ni nyeupe na I mean ni cotton nyingi nitaziwekea 60. Inategemea tu na wewe unaamua tu. Sinaga utaalamu sana kwenye namna gani niweke like si, ni, kwamba ni aje, lakini ndio hivyo. Lakini pia nguo zenyewe zinakuwa zimeandikwa kwamba hii nguo inatumia nani leo gani, inatumia degree ngapi. Lakini kwa sababu mimi kama mimi niliochoka, siwezi kuangalia nguo moja baada ya nyingine nijue inatumia moto kiasi gani, yani kwamba inatumia degree ngapi za kufulia, sijui ni haki ya nani, mimi nimeshindwa, kwani natumiaga uzoefu wa watu. So ndo kama hivyo. Then kishamaliza tu nita click. Oh no, ni sababu nitakiwa niweke sabuni kwa hapa, nitakiwa niweke sabuni, nitaweka sabuni, naweka pale. So nimeshaweka, nitarudi baada ya dakika 40 ndio nitakuja nizibadilishe niweke kwenye mashine ya kukaushia. Kwa hiyo nitarudi zangu ndani nikasubiria hizo dakika, nikafanya mambo mengine, nikamekausha. Kuna kelele.